Kwa nini Simba nasema wachezaji ndio wamesababisha Simba isiwe bingwa? Sawa eh? Kuna wachezaji kadhaa ambao wamechangia Simba kupoteza ubingwa msimu huu, akiwemo Musa Pimpin Kamara akiwa goalkeeper, akiwa mchezaji namba 1 ambaye amechangia kwa asilimia zaidi ya 60 Simba kukosa taji msimu huu, kabla hujamgusa Mangungu.
60.
Zaidi ya asilimia 60 ndo amesababisha
Nyingi unajua hizo, maana yake wengine wote wamechangia 40, yeye peke yake 60.
40, yani yeye peke yake asilimia 60 ya Simba kupoteza ubingwa msimu huu. Yeye peke yake Kamara amechangia asilimia 60 Simba kupoteza ubingwa msimu huu, kabla hujamgusa Mangungu na wachezaji wengine. Mechi dhidi ya Yanga akarudisha mpira ulikuwa unaenda nje akaurudisha ndani. Simba wakajifunga kwa makosa yake.
Aha, kwa makosa yake yale ambayo alikuwa anayafanya ndio umesema asilimia 60.
Hiyo ni mechi ya kwanza Simba
Kwa hapo kwa kifupi ni yale makosa ambayo yamepelekea goli.
ambayo yamepelekea goli na likapoteza alama 3. Likasababisha Simba akapoteza alama 3. Mechi ya kwanza dhidi ya Yanga. Mpira unatoka nje akaurudisha. Shomari akajitahidi kuokoa, Kijiri akajifunga. Walifungwa bao 1. Makosa alianzia kwake. Hilo ni mchezo wa kwanza. Mchezo dhidi ya Coastal Union, sare ambayo ilitoka kwa mabao 2-2, alichangia.
Wanatoka sare.
Alifanya kosa ambalo lilisababisha Coastal wakasawazisha bao. Ni kosa lake. Simba kakosa alama 3. Ujezo alama 3 ndo zimekuja kuleta ligi la sasa. Hiyo ni mechi ya pili. Sawa. Mechi ya tatu ni yeye na
Ladack Chasambi.
Lala Chasambi dhidi ya Fountain Gate. Simba anaongoza, akarudishiwa mpira na yeye namna ambavyo aliomba ule mpira, hakuomba mpira kwenye mazingira mazuri, akapigiwa mpira, mwisho wa siku kawa wapi? Mpira ukaenda wavuni. Makosa ya watu wawili, lakini yeye pia anachangia, maana ni mechi ngapi hizo?
Hizo kwenye ligi tu.
Hizo kwenye ligi tu mechi 3.
Manake hilo kombe la kwanza hilo.
Hili kombe la kwanza. Maana yake hizi alama 9 ambazo Simba alipoteza hapa, walikuja kupata alama 2 kwenye alama 9. Walipata alama ngapi?
2.
2. Ingekuwa sio makosa yake, Simba wangepata walau alama hata 5 basi hapa kwenye hizi 9. Simba kwa kubeba taji. Tofauti ni alama ngapi mpaka sasa? Ukiacha mechi ambayo amefungwa, tofauti ni alama 4. Kwenye hizo 5 Simba ilikuwa anaenda kubeba ubingwa akiwa na tofauti alama 1. Hayo ni makosa ya kwake nani? Peke yake. Kwenye mechi ambazo Simba wameondosha nini? Alama. Achana yale makosa ambayo amefanya bado timu ilishinda. Kwa mfano mechi dhidi ya KMC alifungwa goli kwa makosa yake, lakini akafanyaje?
Timu ikashinda.
Timu ikashinda. Mechi ya juzi dhidi ya Yanga hapakuwepo na sababu ya yeye kutoka kwenda kukimbilia ule mpira wakati bado wachezaji wake kwa kwenye movement nzuri na nani? Na Pacome. Na wakati kwenye uendaji wake ule mpira ni wa chini, sio mpira wa juu. Kilichomfanya aruke ni nini? Kwa hiyo ule mpira sio kwamba ulikuwa wanawania mpira wa juu. No, ule mpira ulikuwa wa chini.
Lakini ulikuwa kwenye kimo fulani hivi cha kimo cha ng'ombe hivi. Kwa sababu ndio Pacome akaupiga.
Sasa Pacome naye alikuwa Pacome alikuwa anakimbia. Na naomba rejea video vizuri ile video.
Lakini ni mpira mrefu ulipigwa, kadunda Pacome akau.
Mpira ulipigwa mpira mrefu, yes. Baada ya kugusa mpira sio utakuwa uende uguse tena chini. Uje ukae ulale. Kwa sababu usingeruka tena kwa mara nyingine ule mpira. Ukitazama vizuri ile video. Maanake alipaswa kwanza kusubiri aone action ya mwisho itakuwaje. Ametoka tu ameenda ameruka, amekosa mpira, ameenda kumgusa mtu ndani ya eneo la 18. Sasa kuna vitu mara nyingi goalkeeper ukiwa unataka kutoka langoni kwako, lazima uhakikishe kwamba umeshaona action ya mwisho ya wachezaji wako kwa mchezaji wa timu pinzani. Ili wewe unavotoka ujue unaenda kufanya kitu gani. Yale makosa ambayo aliyafanya Simba of course alisababisha penalty ambayo ilisababisha Simba akaenda kupoteza kufungwa bao la kwanza. Onich pengine pia ile bao lilichangia pia kisaikolojia kuwafanya Simba kutoka mchezoni kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu pia ilikuja kuongeza bao la pili, tunasema ni makosa basi ya timu nzima. Umeelewa eh? Tujumlishe kama ni makosa ya nani? Ya timu nzima. Lakini vipi hizi mechi tatu za direct? Manake yeye mwenyewe goalkeeper amechangia Simba kuwanyima nini? Ubingwa. Makosa mengine ni ya mtu mmoja mmoja. Sasa hapo tutakuja kuiangalia mtu mmoja mmoja. Mfano Che Malone pia mechi dhidi ya Coast kosa lake lilienda kugharimu Simba, wakaruhusu bao. Umeelewa eh?
Hivyo na labda na hilo la kijili kujifunga ambao pia kosa lianzia kwake. Ni makosa sasa mengine tu ambao ni asilimia labda Chasambi hao tunajumlisha kama sehemu ya hizo asilimia 40 ambazo zimebakia.
Kina Ladack Chasambi zimebaki.
Na msimu huu Simba kukosa mataji, asilaumiwe Fadlu David wala asilaumiwe Mangungu, ila wao sasa wajikite tu kwenye kuboresha timu kwa msimu unaokuja, kwamba mmeshaona Kamara na makosa ya kujirudia rudia, mtoe, weka mwingine.